Salamu watazamaji wa DJ Fine 257, leo kwa mara nyingine tena niko karibu yenu kuwapa habari zenu. Na nitakuwa na mgeni mwenyewe wengi wanamfahamu sana, ni mtangazaji maarufu wa kipindi Changamka Show kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kupitia Radio Rema FM. Na nadhani nimeshamfahamu, ngoja nimuite na aweze kuwapa nafasi ya kuongea naye. Nimebahatika kumpata kupitia radio hiyo Rema FM. Karibu sana Ismail. Mama mzima nakuona.
Fresh.
Samahani kuja bila taarifa.
Ah, haina tatizo.
Ismail, wewe ni mtangazaji maarufu sana kupitia kipindi chako Changamka Show.
Very good.
Na tunataka kuongea mawili matatu. Vipi kuhusu mziki wa Burundi, Buja Flava unavyouona kwa ujumla?
Naviona kwa jumla iko sawa tu. Kwa sawa kiadhiadhi hapa, naona tu uko poa. Yeah.
Wasiomfahamu vizuri Ismail, Ismail ni nani?
Swahili ni Marto Mase. So ushasikia tu, ukishasikia Marto Mase, ushajua ndo huyo. Hiyo ndo nickname ya pekee. Waziri wa habari, Marto Mase, Jose Mourinho, hiyo tu.
Wewe ni mtangazaji Burundi ambao unaga uoga au kuogopa kuongea habari yoyote ile, iwe ni nani, iwe ni msanii gani, yoyote ule, ukiona habari yake lazima uiongelee. Hivi wengine watangazaji sometimes tunakuwa na ile ya kuogopa kuongea kitu tumekiona, lakini tunaogopa kukiongea. Wewe unakuwa unaongea kitu gani ambacho unajivunia kuweza kufanya mambo haya?
Si kusema eti ni habari yoyote vile, inatokana na habari na msingi ilionayo, kwa sababu sio kila habari utaona, maana Burundi kupitia entertainment kuna kuwa na zile habari ambazo tena hazina hata msingi wowote. Nakuwa natafuta zile ambazo ziko na msingi, hata ikiwa inamhusu nani yoyote tu, siogopi, nafumuana naye, tunaendana naye hivyo hivyo. Maana uoga ninaweza sema ni moja kati ya vitu ambavyo vinavyoua development ya mtu, na ukiwa na uoga katika maisha huwezi kufaulu. Kama iko kwa katika msingi ambayo naona kama simuone mtu, sio sema kama eti, nani ile wanasema kumponda mtu, hapana. Ikiwa iko hivi naenda nayo vile kutokana na misingi ya kazi, yani naipeleka iko ki right kabisa. Lakini kiukweli kwenye masuala eti kuogopa eti kwa kuwa ni fulani na mhusu, hata kama ikiwa ni habari nzito, ile ambayo wengine wanaogopa kuzungumza, mimi siwagi hivyo. Mimi napitana nayo tu. Utanipeleka wapi bana? Nafumuana nayo tu.
Kuna baadhi ya wasanii sasa ni machipukizi upcoming, wanaongelea kwamba ukiwa na Ismail ukimuomba support huwa mara nyingi anakunyima kwa sababu upo upcoming. Hivi unahisi ni kwa nini unafanya hivyo?
Mimi sijafanya hivyo. Sijafanya hivyo kabisa. Labda uelewa wao ndo uko tofauti. Sio tu hapa, hata ma upcoming, hata ma artist wakubwa. Hizo lawama ziko. Wao wanasema na upcoming, lakini kitu kimoja watu hawajui, mimi nina dakika 60. Hizo dakika 60 bado ninawaza namna gani tutamtengenezea mazingira Vichu, tutamtengenezea mazingira SAT B, tutamtengenezea mazingira Fariaz, kwa sababu hata hao wenyewe wako wakubwa hawajatoka bado, angaliki ma local artist. Inabidi tuwaze namna gani hao ma local artist ambao walishakuwa na step tuwatengenezee mazingira. Sasa nitaanza sana kwenda kufumuana na watu wa Kayanza na watu wa Kayanza na tena Bujumbura. Hiyo inakuwa ni nzito kwa sababu kwanza muda wangu ni mfinyu. Na alafu kitu kingine hao wengine wenyewe hawajavuka, inabidi tutengeneze mazingira kwanza ya kuwavusha hao, alafu tutakuja kwenye chapter nyingine tuchukue watu wengine. Na kitu kingine ni ile watu kutokujua mazingira watu wanaofanya kazi. Kuna mtu anajua kama kuna tofauti, kitu kimoja ambacho kimekuwa for so long sana watu wanashindwa kuelewa. Kuna mtu bado hajajua kutofautisha kati ya emission na animation. Kuna mtu anajua kama animation ni emission. Unaweza enda tu pale kwa mic, niko kwenye animation nikatoa Kayenge Yenge, nikatia Lucky Dube, nikatoa Lucky Dube, nikatia nani, nikatia Diamond, nikatia nani. Lakini kwenye emission ni vitu ambavyo vimepangwa kwenye mstari. Yaani unakuja ni saa fulani, show inaanza ni saa fulani. Yaani kuko point kama vile taarifa ya habari. Uko kwa time. Kutatoka hichi kuingia hichi, kutatoka hichi kuingia hichi. Hivi vitu hawajavitofautisha watu. Sasa kuna mtu mwishiri ndirimbo ya anje. Haiwezekani. Hii ni show. Hichi ni kipindi ambacho kiko kwa wakati na kimepangwa kwa kila kitu. Sasa ma artist hao wadogo wanaokuja ni watu wanatakaga yani wao kiuchao wasikike. Sasa na mimi siwezi kwenda hivyo. Mimi naenda ni kikazi, ni vitu ambavyo vimepangwa. Iko power play pale ambayo special, mtu amekuja amerelease ngoma yake iko pale, lazima itapelekwa vile, itapangwa vile, analeta ngoma yake ili ipewe promotion, lazima ipewe promotion. Nishasikiliza. Sio sasa mtu anakuwa huko penye amekaa from nowhere ameamka, si Ismail iko namba yake. Bwana brother vipi? Wewe unijali. Akishakutumia SMS atamuoneshaga mtu sasa nimtumiaga SMS akanambia kama mimi ni hivi na hivi na hivi. Inakuwa ni hivyo, lakini kiukweli wako underground wengi sana wako hapa. Wengi sana wako hapa ambao mimi nawapromote, lakini kutoka sasa wewe unamwangalia unampromote iko vipi? Ni madini kweli au vipi? Kama ukiwa madini mimi siwezi kukuacha. Na kufumua tunakuja pamoja na tunapeana hizo hatua.
Wewe ni mtangazaji wa kitambo sana, una miaka mingi kwenye kazi hii. Kitu gani ambacho unakiona kini tatizo hasa hasa kwa wasanii na upande wa watangazaji kinafanya mziki wa Burundi usiwezi kusikika kutoka, ili wasanii wetu waweze kuitwa nje ya nchi kwenye show kama vile tunavyoitaga Watanzania, Waganda, Wakenya wanakuja kufanya show Burundi, wanazoa pesa wanaondoka. Na kitu gani ambacho unaona kinaziwia hasa kwa upande wako? Kitu gani ambacho unaweza kushauri wasanii pia ukashauri watangazaji wenzako ambao labda wewe unaona mbali zaidi wenyewe kuna sehemu ambao wanaishia?
Maswali mazuri naniuliza. Industry ya Burundi kutokudevelop ama entertainment ya Burundi kutokudevelop. Kwanza hii entertainment kikwetu kwetu huku Burundi watu hawajaelewa. Asilimia kubwa wa Burundi hawajaelewa entertainment ni nini? Unanisikiliza? Asilimia kubwa ya watu, yani kati ya population ya Burundi, hawajauelewa muziki. Ni wachache sana ambao wameshauelewa muziki. Na wale wachache ambao wameshauelewa muziki bado hawaja identify, yani vipengele viko kwenye muziki ni vipengele gani. Unaona? Ndio maana mara nyingi napenda kuambia watu bado hatujakuwa kwenye sekta ya mtu kuita mwanamuziki, bado tuko kwenye sekta ya mtu kuitwa mwimbaji. Kwa kuwa ukiwa uko mwimbaji, fine, nao unaweza kaimba, mimi naweza nikaimba, fulani anaweza kaimba. Lakini kwenye sekta ya kuwa mwanamuziki, hiyo ni hatua nyingine, nyingine category ambayo saizi artist wakubwa wakiwemo kina Davido, kina Diamond, kina Wizkid. Kwa kuwa hao watu apart ya wao kuimba, wana zingine way ambazo wametengeneza mazingira ya kuingiza mkwanja. Music ya kwetu ni kwa kwamba wale kwanza waliomo artist wenyewe, sijaenda kwenye mapresident, sijaenda kwa mashabiki, artist wenyewe hawajajua wanafanya nini. Na katika uchunguzi wangu nakuja kugundua kwamba artist wengi wana tatizo linaitwa fame. Yani wanafanya music kwa sababu ya fame. Yani yeye anapoimba watu tu wamjue. Maana wengi wamekuwa kibisho wakiambia hivyo, mimi nafanya muziki kazi. Hakuna anayefanya muziki kazi na kukatalia, ni sababu ya fame tu. Sababu ya fame. Ukimcheza ukazungumzia kazi yake ni tamu, atakwambia hakuna mtangazaji Burundi kama Fani duniani. Lakini siku wewe utazungumzia kama hii kazi haiko right, we na yeye basi. Kwa nini unashindwa kupokea challenge? Bi maana kwamba wewe unataka watu wakukupamba, yani wakukunonesha, upite mtaani kama leo Ismail azungumzia kazi yako ni kali. Ismail wewe ni mtangazaji mkubwa sana, mkubwa sana. Sasa kwa kuwa bado wanafanya kazi kifame, bado ingali kishida. Na siku watatoka kufanya kazi kifame, wakakubaliana na challenge zote, hiyo itakuwa ni moja mwa hatua za kuamka kutoka pale walipo. Muziki wa kwetu tuna changamoto nyingi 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 sana, kwa sababu bado ni mpya. Artist hawajielewi kabisa. Na ukiwaonesha namna gani wataweza kupita ili watoke kwenye hizo tatizo, wanakuambia wewe unajifanya unajua sana, wewe uko mjuaji. Sawa, wewe hauko mjuaji mwenyewe, uko mjuaji, ulishafika wapi? Na wakati uko unamuonesha bana, kazi inafanywa hivi, kazi inafanywa hivi, mambo hayafanyi hivyo, acha hizo ni huko unafanya kiloko, toka humo kuja huku. Kuna matukio mengi sana kwenye artist yote yanatokea. Ukiyaona unaona tu wazi kama hawa watu hawajui wakifanyacho, na hawajui hiyo kazi wanaifanya ni kazi gani, ni kazi gani. Yes, of course. Tukienda kwa ma radio presenter nao pia hivyo hivyo, hiyo nayo imekuwa shida sana. Wao hawajajua ni akina nani kwenye sekta hiyo. Unanisikiliza? Na ndio maana shida zimeendelea kuwa nyingi sana, kuwa nyingi sana. Nazungumza na raia nakwambia Ismail, inanishangaza nakutana kwenye group presenter iko nabishana na mashabiki. Acha mashabiki wazungumze, wewe uchukue vile wanavyozungumza, uende uifanyie kazi. Unashangaa kwenye kufikisha taarifa bado mpaka saa hizi Mapresenter wetu hawajajua namna gani kuwapendesha population kazi ya mtu. Kazi ya artist, presenter hajajua kumpendesha mwananchi wimbo wa mtu. Unanisikiliza? Yaani wewe ukija na wimbo leo, akija mtu wa mkungu wa ndizi, akikuja wewe wako unaweka kapuni wa mkungu wa ndizi, anakuambia kwa kwenye top 10 ndio wa kwanza. Kwa vigezo gani? Kwa vigezo gani? Sasa ndio maana vitu vimekuwa vinavurugika vurugika siku baada ya siku. Ya, kutokana kwamba watu tuko kwenye hii sekta hawajui wafanye nini, hawajielewi. Ndio maana ukutana na biheba ni kwa sababu hawajui wafanye nini. Ndio hivyo, mambo ni mengi sana, na kwa mashabiki pia wao hawajajua namna gani ya kushabikia mtu. Tunapenda mtu kwa sababu ngo ni wa kera, ngo afise video, changi wiki ni wiki. Unashinda kumpenda mtu kwa sababu ya kazi. Mimi naambia watu wengi sana, muziki wa sehemu zingine unaendelea unabadilika siku baada ya siku kwa sababu ya kwamba wale watu wa ile sehemu ama raia ile sehemu wanakupenda kwa sababu ya kazi. If hauna kazi wanakuweka pembeni, wanatafuta mtu, wanatafuta flavor nyingine. Kwa sababu ukitazama watu wa zamani, akina Afande Sele ni watu wa zamani sana. Mpaka leo hii na mistari bado wanayo. Wangelikuwa bado wangali kwenye flavor, akina Professor J wanajaribu kujikwamua kujitoa kwenye mazingira, lakini wapi, tayari kwa kuwa kama tayari flavor zingine zishakuja. Ifikie wakati Burundi na flavor zingine zikuje ama zimekuja, tuzipatie support. Na mwe artist mnaopewa support, msifanye sasa maringo. Kuna mtu sasa wimbo mbili zikishatoka sana anajiona kama yeye ni P Diddy. Una nyimbo mbili. Na ndio mara nyingi napenda kuwatofautisha watu. Jaribuni, jaribuni tofautisha Bujumbura na Burundi. Ukiwa uko Bujumbura haijamaanisha kama uko Burundi. Bujumbura ni kakitu ama ni kadoa kako Mburundi. Sasa ukiwa mkale kaka kadoa, usiwaambie sasa watu ngo mimi Burundi wananijua kote. Kuna sehemu inaitwa Kayanza, hawakujui brother. Hawakujui na ukatalia. Hapa hapa Bujumbura kuna watu, mimi nilienda kwenye hoteli kufanya press conference, kufika hiyo mahali artist mkubwa, nauliza yuko hapa ameshafika, ngo niinde, huyo mwingine niinde. Nilidua brother. Nilidua kabisa nikaishiwa, na ndo artist mkubwa. Ne? Watu mvile wanamuita Yoya ngo ni Lolilo. Imagine. Umeshanisikiliza. Ni wazi kwa kwamba kuna vitu ambavyo havijakuwa. Yeye mwenyewe anakuambia Ismail, unaona sasa? Watu kuna vitu ambavyo viko kwenye music watu hawajajua namna gani ya kuvipeleka. Hii ni kazi. Mimi nakwambia ukweli, hii ni kazi ambayo inafanya watu saizi wanapeleka familia zao sawa kupitia hii kazi. Tusikue kila siku ya kauli ngo turashoboye, turashoboye. Nacho dushoboye. Mimi naambia watu kila siku hakuna tunachojua. Hakuna ngojo turazi kuririmba. Ngurumvo muririmbyi arazi kuririmba cyane. Arazi kuririmba cyane ndio vitu gani? Sasa kama anajua kuimba, kwenye kuimba ni moja kati ya katre kako kwenye orodha. Mimi naambia kila watu kila siku. Kuwa mwanamuziki ni sawa sana vile unaenda restaurant. Ukienda restaurant kuna kuwaga kitu kinaitwa taarifa, kinakuwaga ni kikubwa, alafu kwa watu tumistari maharage, sombe, nyama, nini na nini. Ndio vile ukiwa mwanamuziki lazima tule tutre tuwepo, lakini ile mwanamuziki wanakinenepesha, wanakifanya kikubwa. Ili ukifika tu kioneke kitaarifa kwanza. Taarifa humu ndani kuna mistari mikubwa. Lakini hautatia kwenye restaurant afu unaandika taarifa unaweka tu maharage peke yake. Nani atakuja kula? Nani atakuja kula? Kwa mtu atakuwa kutoka chapati huko anakuja kwenye restaurant kutafuta maharage peke yake. Lazima kuwe na vitu tofauti. Interview artist wa kwetu wako nyuma, hawajui kufanya interview. Yeye unafanya mtu na interview utafikiri kuna kuterrorizia, anataka kukuua. Sasa jamani, vita tuko tunafanya ni mahojiano. Tuzungumze kwa amani. Tupeane information kwa amani. Artist wa Burundi hajui unampeleka kwenye halaiki ya watu azungumze shida. Shida unasikia vitu kwa anatoa mchicho unashindwa kuelewa sasa huyu jamaa vipi, amelala wapi? Artist wa Burundi una appointment naye yake ya interview na yeye ngo nimelala club brother, samahani. Nimelala club samahani. Hiyo inanihusu mimi nini? Wewe kulala club inanihusu nini mimi? Artist wa Burundi hajajua namna gani ya kujimake ukiwa kwenye population ama mazingira gani mimi kama mwanamuziki nayopasha kuishi ili kutengeneza jina yangu kwa brand. Ndio maana nasema kila siku jenga jina sio mchezo, na kulitunza hahitaji likizo. Maana jina kila siku linatakiwa pakiwa nini? Lipigwe msasa, litengenezwe, ling'arishwe, liwekwe sawa, msilale. Lakini sasa saizi muziki wale waliomo unaangalia vitu wanafanya kwa kweli unadua. Sasa kweli hawa ni wanamuziki, ni waimbaji, ni wanani? Ni shame kabisa ukiangalia. Kabisa matukio unaangalia wasanii unashindwa kuelewa. We mwenyewe unajiona aibu. Unajiona aibu. Artist asubuhi kuna na lupinengo niko natengeneza gari yangu. Sasa ule mtu ambaye unaipita pale karibu, siku gani utapiga show aje kukutazama?
Siku gani utapiga show aje kutazama na wakati anaona kama sina muona kila siku. Ndio maana price za show zinakuwa, mtu unapiga show kwa 1000. 1000 ni pesa, haifiki hata $1. 1000 haifiki hata $1. Na wakati wengine wako wanapiga hatua ambao walianza juzi kati, ile kwa kuwa wewe haujajielewa ndio maana hauwezi kufika popote. Hiyo ni shida kati ya shida kubwa sana. Yeah. Sasa na tatizo linakuja, hakuna kuambia. Presenter akiona ngoja muri nivyo arakomeye cyane uge ntako gwako. Uje ntumukoreko warafise abafana. Wewe kugwako ibana oya oya sino mukorako. Ndio mukorako kweli iki? Ma presenter wenyewe hawajajua namna gani ya kuwaeleza artist wao, jamani muziki unafanyaga hivi, muziki ni hivi, mambo kadha wa kadha. Tunafanya hivyo kwa sababu muziki wetu bado una mapungufu. Bado una mapungufu. Na laiti ungelikuwa hakuna mapungufu havingekuwa vinakuwa. Na ndio maana vile muziki ya industry popote na bongo hiyo ilikuwa wakati muziki wao unaanza, palikuwepo watu wa kuwaeleza watu bana, jamani mnafanya vitu visiwezekana. Lakini sasa hizi hakuna, kwa sababu muziki wao ushakuwa kwenye standard ile ambayo wanayohitaji. Yeah. Ndio hivyo.
Ismail, washikaji gani huwa hupendi kuwa nao?
Washikaji sipendi kuwa nao. Sipendi watu walevi, watu wanaongea ongea shiti shiti, sipendi nao tu. Mimi tu kati watu wapole. Yeah.
Na asubuhi ukiamka kabla kuja kufanya kipindi chako, kitu gani ambacho lazima ukifanye?
Brother, kama sijasali sijafanya chochote. Yaani mimi mapema sana nasali kwanza alafu ndo ninakuja. Yeah.
Na ukiwa kwenye kipindi, maswali gani huwa hupendi wale wasikilizaji wako kukuuliza?
Mimi swali lote tu raia niulize alafu najua ile under control. Lote wananiuliza tu. Lote tu unaniuliza tu.
Basi tushukuru Ismail kwa kuweza kutupa muda wa kuweza kuongea na wewe. Nadhani ushauri ambao umeutoa, wale ambao wenye masikio yao na wenye kujielewa, nadhani wameelewa. Neno la mwisho kuweza kuambia watazamaji wa DJ Fun 257.
Mimi naambia tu raia wa Burundi, artist, media, yani inamaanisha ma presenter, tufanye kazi. Yeah, tufanye kazi na tuache unafiki. Tufanye kazi, tuache unafiki. Kama hujui, hujui. Na kitu kingine, si lazima sisi wote tuwe watangazaji. Wala lazima sio wote tuwe wasanii. Sio jione una rasta na Madrid, unajingia kuwa muririmbyi. Una kipara ngongie kuwa Akon. Usijione midomo mikubwa ngongie kuwa Diamond. Oya. Kila kitu kina, kuna kitu sorry, kuna kitu kiko hapo unasikia mtu anakuambia ngojewe hivi nabikunda. Sawa unavipenda. Sisi hakuna vitu tunapenda. Hivi wao upende kufanya kazi benki? Wewe unaziona pesa zinaingia, mipunga inaingia. Nani ndege? Au anaruka na fly nchi tofauti. Wao upende kuwa mwanasiasa, wao wanakuchunga na wewe. Kabla kutoa sehemu kwanza mazingira yanatengenezwa. Nani asiyependa? Kwani hatuvifanye? Sio fani zetu. Tunapenda kabisa sisi yale mazingira na sisi tunayapenda. Tuishi kwenye majumba ya kifahari. Tulindwe. Tusomeshe watoto wao kwenye maisha mazuri, tukae kwenye life, sio mateso tunayoyapata. Lakini sio fani zetu. Eti na mimi leo nijifanye tena niko chef sasa wa radio. Na sio fani yangu. Fani yangu mimi kuminya watu. Sasa wazee, kitu kimoja. Fanya kitu ambacho fani kama si yako achana nacho. Si lazima sote tuimbe. Si lazima sote tuimbe. Shida iko hapo. Wasanii ni hivi, utitiri. Wa rekodi ndirimbo ngo kwa sione. Anga 20,000. Sasa wewe uko na mtaji wa 20,000, mimi nitakufikisha wapi? Hivi nichoke tu redioni mtu kama SAT B wakina Natasha wanainvest mamilioni ya pesa. Niko na katu namtangaza mtu wa 20,000. Hata watu wataona mimi mjinga. Sasa lazima mazetu focus. Kila kitu chote kina mtaji. Na muuza tomati ana mtaji. Na akishakuwa na mtaji lazima anakuwa na place ya wapi atauza zile tomate zake. Sasa wewe jifikiria sasa una mtaji wa ngapi? Ukishakuwa na mtaji kuja tufanye kazi. Muziki umekuwa mkubwa, sio ule muziki wa zamani huyu. Umekuwa mkubwa. Zamani muziki video unaenda kufanyia written bay. Unaita kamera written bay kufanyia video. Sasa hivi muziki wewe mwenyewe ndio unajimanage. Video mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Na muziki sasa hivi ni pesa. Fanya interview pesa, promotion ni pesa, wapi kuna ni pesa, kila kitu hivi ni pesa. Sasa maze ifikie hatua tuwe kama Elvis Mapozi. Mimi naombaga tu mfano mzuri, tuwe kama Elvis Mapozi. Alichukua maamuzi mazuri. Aliona kama humu ndani hamna lolote. Alijiachia zake maskini Mungu, anaishi maisha mazuri. Jana nipiga naye selfie, mtu amenona. Tafikiri sasa yeye ndo mtangazaji. Anaanzia hata mimi kunona. Aliamua kubadilisha maisha. Sasa maze, ukiona kama muziki unakushinda, acha, fanya kazi nyingine. Na ukiona kama wewe unaona nimevingemo siviwezi, acha, fanya kazi Fanya kazi nyingine. Hakuna mtu atakuja kushika mashati ngo kweli kwa kuririmba. Hakuna hata mtu mmoja. Tena tutasema bana imani kuweza gire. Kwa uliacha kwa kuwa umetupunguzia idadi ya watu ambao tunawazungumzia redioni. Watu tufanye kazi, tufanye kazi kabisa. Sasa sio isiwe mtu unalalalala unadhani kama mafanikio yatakuja kulala. Nisikufichi. Huyo Mungu ni Mungu gani atakupatia wewe unalala watu wengine wako wanahangaika hivi? Ya, lazima apatie yule mtu anahangaika, utakoze na kaji. Ndio hivyo.
Tunashukuru sana Ismail.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Asante. Nasema hapa ndio mwisho kabisa kipindi chetu. Nadhani mmeenjoy, wenye masikio wameelewa na wamesikia, na ushauri ambao Ismail Niyonkuru ametoa, nadhani wamoja wataufanyia kazi ili tuone kama muziki wetu utaweza kuvuka boda, yani ukavuka hatua. Kwa sababu tunasikia wasanii wa Burundi wakiitwa nje ya nchi kufanya big concert kubwa kubwa kama vile tunavyowaitaga wasanii wa nje ya nchi kuja kufanya show Burundi. Na nawatakia kila la heri. Asante sana.